MEDVEDEV asema Russia ina sababu za kutumia silaha za nyuklia. Dmitry Medvedev, naibu mkuu wa Baraza la Usalama la Russia, ametishia kutumia silaha zisizo za nyuklia zenye uwezo wa kuigeuza Kiev kuwa rundo lililoyeyushwa wakati ustahimilivu wa Moscow utakapomalizika. Medvedev amesema kuwa nchi yake inaweza kuuangamiza kabisa mji mkuu wa Ukraine, Kiev, kwa silaha mpya zenye teknolojia ya hali ya juu katika kukabiliana na matumizi ya Ukraine ya makombora masafa marefu ya nchi za Magharibi. Rais huyo wa zamani wa Russia ameeleza kuwa nchi yake tayari ina sababu rasmi za kutumia silaha za nyuklia, lakini hadi sasa imechagua kutofanya hivyo. Medvedev amekuwa akizituhumu nchi za Magharibi kuwa zinachochea vita vya nyuklia vyenye uharibifu mkubwa kwa sababu ya kuendelea kuiunga mkono kijeshi Ukraine katika vita vyake dhidi ya Russia. Kwa upande wake, balozi wa Russia mjini Washington, Anatol Antonov, amesema kuwa Marekani haitasalimika na mzozo wowote wa nyuklia unaoweza kuzuka barani Ulaya. Antonov ametoa wito kwa utawala wa Marekani kuacha kucheza na maneno. Vilevile, Urusi na Ukraine zimeendeleza kushambuliana usiku kucha. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema Jumapili kuwa imedungua ndege 29 zisizo na rubani za Ukraine zilizorushwa kuilenga mikoa yake 7. Kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram, wizara hiyo imeeleza kwamba droni 15 kati ya 29 zilidunguliwa kwenye mkoa wa Bryansk unaopakana na Ukraine, wakati zilizosalia ziliharibiwa katika mikoa ya Smolensk, Orlov, Belgorod, Kaluga na Rostov. Katika hatua nyingine, Ukraine nayo imearifu kuwa jeshi lake la anga limeziangamiza droni 10 kati ya 14 zilizorushwa na Urusi usiku wa kuamkia leo. Taarifa hiyo imeongeza kuwa Moscow ilirusha makombora mawili ya masafa marefu yaliyolenga mji wa bandari wa Odessa. Kulingana na mamlaka za mkoa huo, watu wawili wameuawa kutokana na mashambulizi kwenye mji huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yanaendelea kushika kasi kwenye uwanja wa kivita, yako mengine ambayo yanaendelea huko. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni juu ya jeshi la Urusi. Inaelezwa kwamba litaweza kuendeleza operesheni maalum nchini Ukraine hadi malengo yake yatimie na uchumi wa nchi hiyo utafanikiwa kusaidia jeshi. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amesema katika mahojiano na mwandishi wa habari wa TV Pavel Zarubin. Anasema, tuna uwezo wa kutosha wa vikosi vya jeshi na tuna uwezo wa kutosha wa kiuchumi katika suala la kusaidia jeshi. Operesheni maalum ya kijeshi itaendelea na malengo yake yote yatafikiwa, Peskov alisema. Vile vile, makazi matatu kwenye mpaka wa mkoa wa Belgorod wa Urusi yameshambuliwa na askari wa Ukraine. Hakuna mtu aliyejeruhiwa, gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anasema. Nyumba nne za familia moja na majengo mawili ya ziada yameteketezwa katika kijiji cha Kozinka baada ya shambulio la makombora na wanajeshi wa Ukraine. Pia nyumba ya familia moja iliharibiwa baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani ya kamikaze kwenye kijiji cha Baitsuri. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupe mrejesho kuhusu eneo la Kursk, ambapo huko ni kwamba vitengo vya kundi la vita vya kaskazini vya Urusi viliendelea kushambulia kuelekea Kursk na pia mashambulizi kwenye hifadhi za adui. Hasara za askari wa Kiukraine kwa siku ilizidi watu 300, wakati kwa kipindi chote cha uhasama vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vimepoteza watu 13,400 katika mwelekeo wa Kursk. Na hiyo ilikuwa ni katika maeneo ya makazi ya Lubimovka, Novoivanovka, Darino, Nikolayevo Darino, Pokrovsk na Borg. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia kwenye uwanja wa kivita kwingineko ni kwamba mfumo wa ulinzi wa anga umeidungua ndege isiyo na rubani ya UAV katika eneo la Belgorod la Urusi, huku mtu mmoja akijeruhiwa. Gavana wa mkoa huo Vyacheslav Gladkov anasema mfumo wetu wa ulinzi wa anga uliamilishwa katika eneo la Belgorod. Gavana aliongeza kuwa paa la jengo la biashara ya viwanda liliharibiwa. Taarifa juu ya matokeo inafafanuliwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya anga na makombora vya kufanya kazi vya Urusi vimeshinda akiba ya brigedi 7 za vikosi vya wanajeshi wa Ukraine katika makazi 11 ya mkoa wa Sumi ndani ya masaa 24, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Na hiyo ilikuwa ni katika maeneo ya makazi ya Belopoli, Vodolag, Zuravka, Obod, Katerinovka, Rechk, Pavlovka, Sosnovka, Sumi, Hoten, Yunakovka, Yatrebinoe na Yampoli. Majaribio sita pia vikosi vya wanajeshi wa Ukraine kupenya mpaka na kuingia eneo la Kursk ya Urusi yalifutwa ndani ya masaa 24, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mamlaka ya Kazakhstan bado inaonyesha utayari wa kufanya kazi kama mpatanishi na kutoa jukwaa la mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Kazakh Roman Vasilenko anasema katika mahojiano na shirika la habari la Ujerumani la Deutsche Welle linalotambuliwa kama wakala wa vyombo vya habari vya kigeni nchini humo. Anasema Kazakhstan hapo awali ilitoa huduma zake kama mpatanishi anayewezekana au mahali pa kufanya mazungumzo kati ya pande mbili zinazopingana. Msimamo huo hujabadilika, alisema alipoulizwa kuhusu msimamo wa Kazakhstan juu ya mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Kazakhstan inaona ni muhimu kuzingatia kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa juu ya uadilifu eneo la nchi, afisa huyo alisema. Katika hali hii, Kazakhstan inachukua mtazamo kutoegemea upande wowote. Kwa kushikamana na msimamo huu, bado tunatarajia kwamba huduma zetu nzuri, msaada wetu utahitajika kwa upande mmoja na mwingine. Vile vile, katika mkutano na wabunge wa Marekani, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliiomba Marekani kuharakisha uwasilishaji wa silaha zake kwa Ukraine, kulingana na anwani ya video iliyowekwa kwenye kituo cha rais cha Telegram. Nilifanya mkutano na ujumbe wa wabunge wa Marekani. Ni muhimu sana kuwafahamisha washiriki kikamilifu kuhusu mahitaji yetu na misimamo yetu. Ni muhimu sana kwamba nchi kama vile Marekani kutimiza makubaliano yetu kwa wakati ufaao, Zelensky alisema. Kwa maneno yake, ucheleweshaji wowote wa utoaji wa msaada wa kijeshi una athari mbaya mbele. Mwisho wa kumnukuu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Rais wa Marekani Joe Biden atalenga kuiunga mkono Ukraine katika miezi iliyosalia ya muhula wake madarakani. Mshauri wa usalama wa kitaifa Marekani Jack Sullivan anauambia mkutano mjini Kiev. Tutachukulia kila moja ya siku hizo kwa thamani linapokuja suala la kuunga mkono Ukraine, alisema kupitia kiunga cha video, Bloomberg imeripoti. Sullivan alikiri kuwa Biden atakutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kando ya mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Anasema kazi yetu ni kuiweka Ukraine katika nafasi nzuri kwenye uwanja wa vita ili wawe katika nafasi nzuri kwenye meza mazungumzo. Reuters iliripoti afisa huyo alisema Marekani inaandaa kifurushi cha ziada cha msaada wa kijeshi kwa Kiev. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.